Aina mbili kama tatu. Mojawapo ni kwamba anaweza akafanyiwa operation na kubadilisha nyonga yote nzima, au nyingine anaweza akawekewa vyuma kwa kushikilia kile kichwa cha mfupa wa paja, na nyingine akafanyiwa operation ya nyonga nusu. Lakini sasa kulingana na shughuli za mtu na muonekano wa mtu na umbile na shughuli anazozifanya, hasa yeye matibabu yake ni kufanya operation ya kubadilisha nyonga nzima.
Afisa uhusiano katika taasisi hiyo Bwana Patrick Mvungi amesema licha ya taasisi hiyo kuwa na vifaa vyenye ukubwa tofauti, lakini kijana huyo hakuweza kupata kifaa chenye uwezo wa kimo na aina mifupa yake, ambapo amebaini taratibu za kumsaidia kumpeleka nje ya nchi kwa matibabu zitafanyika ili aweze kusaidiwa.
Kwa hiyo sisi kimsingi hatuna tatizo la vifaa, ila changamoto tulikuta ni hiyo ambayo ameeleza daktari kwamba mgonjwa huyu ana urefu ambao ni tofauti na binadamu wa kawaida ambao tumezoea kuwaona hapa Moi. Kwa hiyo pengine hiyo imepelekea kwamba vifaa tulivyonavyo sisi visimtoshe yeye.
Kijana Baraka licha ya kubaini changamoto alizokutana nazo katika taasisi hiyo, amesema watu kumwangalia na kumshangaa ni maisha aliyoyazoea, kama ambavyo yeye watu wafupi amekuwa akiwashangaa, huku akiomba Watanzania kumsaidia ili afanikishe matibabu yake nje ya nchi.
Kutokana na changamoto hizo, kikubwa nilichokuwa naomba kwa wadau na serikali kwa ujumla ni kupata msaada wa kuweza kupata matibabu ili niweze kurejea katika hali ya afya yangu ya uzima, kwa sababu hapo unaponiona siwezi kutembea, na kwa urefu nilionao kwa maisha ya kutembea na magongo ni kama adhabu kubwa. Hiyo ni sehemu ya maisha yangu kunishangaa, na huwa naifurahia kwa sababu mimi mwenyewe natambua ni kwa nini ni mrefu na wengine ni wafupi. Kwa hiyo basi huwa naliona ni jambo zuri tu.
Na mtazamaji wa ITV, ni kijana Baraka huyu akiwa na takribani futi 7.4 akisumbuliwa na tatizo la nyonga katika taasisi hii ya mifupa ya Moi. Lakini tatizo lake hili limeshindikana katika taasisi hii kufuatia kimo chake, urefu, vitanda havipo, lakini vile vile madaktari anaeleza hata mifupa yake ni mikubwa kulinganisha na mifupa ya binadamu wa kawaida, na hivyo atalazimika kupelekwa nje ya nchi kwa matibabu zaidi.